Tatu ndizo zinazokadiriwa kukamilisha uzio wa msitu wa Kakamega, huku takwimu zikionyesha kuwa hadi sasa kilomita 42 kati ya 117 tayari zimewekewa ua. Kwa mujibu wa afisa wa misitu Daniel Simotwa na afisa wa wanyamapori Karen Ndiema, ujenzi huo umeanza kupunguza visa vya wanyamapori kuvamia mashamba na kuharibu mazao. Hatua hiyo inatajwa kuimarisha usalama wa msitu na maeneo ya pembezoni. Wakazi wamesema hatua hiyo imekuwa muhimu katika kulinda msitu na kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Kuna sisi kama vijana tumeweza kuajiriwa. Tumeona ni kama ni jambo mzuri sana, imetusaidia. Manake mimi kama mwanamke nikiwa katika boma, kuna mahali nataka inisaidie niweze kujistiri. At least saizi naweza kuwa na say, natoka naingia na something.
The fence is 117 kilometers, and so far we've covered about 42 kilometers. The first phase was funded by NetFund, which was 15 kilometers, is actually functioning right now.
We have so many baboons in the forest. Sometimes they sleep out and they go and interfere with the crops of the farmers. Now with the fence, the baboons will not cross over. The monkeys will not cross over to interfere with the sugarcane, with the maize, with the vegetables that people have grown on their farm, especially the neighboring community.
We are looking into establishing an electric fence, actually a game-proof electric fence, to ensure that both our plants and animals within the Kakamega forest ecosystems are protected, both from extinction and from loss, biodiversity loss. NetFund was the lead executing agency for that phase, which was completed about 2 years ago. And for the second phase, encompassing 34 kilometers, requesting partners out there to join us hands in constructing of the remaining portions of the fence and mobilizing resources for establishment of that fence. It's a capital-intensive affair.